Inapita watu wa Naivasha na watu wa Nakuru. Tumekuja kuwahakikishia serikali ya Alternative United Government ndiyo itawarudishia utajiri wenu na muweze kuishi maisha bora. Tutalinda maisha ya kila mtu. Na mimi nimeona hapa iko kijana ameuliwa. Hii mabango inasema Paul Kimaru. Yes. Okay. Harambee. Inasemekana ameuliwa na polisi na wakaenda kumtupa kule. Sisi tunataka upelelezi wa ukweli by IPOA na mashirika ya haki za kibinadamu, haki ya Paul Kimaru ipatikane. Mimi nataka kuwakumbusha, mnaona huyu mama tuko na yeye hapa. Huyu ni Jane Getuko, MCA wa Maela. Watu wa Vuvuzela asanti, watu wa Vuvuzela asanti, wacheni tusikizane. Watu wa Vuvuzela tafadhali. Huyu MCA Jane Getuko wa kule Maela amepigania vilivyo shamba ya Ndabibi ambayo mnanyang'anywa na Kasongo na watu yake. Mimi nimefurahia ndugu yangu Riggy G ameiongelelea. Mimi ndio wakili yule anaongoza mawakili kutetea hiyo shamba. Ujumbe kwa Kasongo na watu wake, hutachukua ardhi ya Maela, tuko hapo na tunalinda. Hatutakuruhusu kunyang'anya wananchi mali yao. Sisi tutarudisha afya bora kwa wananchi, sio SHA SHIF. Tutarudisha ile mnaelewa ya NHIF, ile inasaidia kila mtu. Sisi tutawarudishia elimu bila malipo, kwani kodi yako itasimamia hiyo elimu. Muelewe, mimi nimekimbizana na hayati Moi na tukamshinda, tukaleta Kibaki. Nimekaa kwa serikali ya Kibaki na tukawahudumia nyinyi. Hata nilipotoka kwa serikali niliendelea kuwahudumia nikiwa mbunge. Nimeona serikali ya Uhuru wakati alifanya kazi ya kusaidia wananchi tukamuunga mkono. Wakati alileta BBI nikasema hapana, hiyo si nzuri. Mwishowe tukawa na mzee Raila, tukaja hapa tukamwambia ya kwamba Kasongo ni sumu. Wengi hawakusikia. Harambee! Tulielewa, mimi personally nilielewa Kasongo ni sumu. Sasa sote tumeelewa Kasongo aende asiende, aende asiende. Hata wakati kinara wangu mzee Raila mwenda zake alienda kwa Kasongo, nilimwambia mimi simbanduki. Mukumbuke ya kwamba nimesimama na Kenya na nitaendelea kusimama na Kenya mpaka dakika ya mwisho. Ya mwisho kabisa, tumeapa tukiwa upinzani, yule atachaguliwa kupeperusha bendera ya urais tutamuunga mkono sisi sote. Pia kwa maoni yangu, hii ni maoni yangu, kwa viti zote tusimamishe mtu mmoja, ndivyo tupambane vilivyo na Kasongo, sababu yeye ni mwizi. Mimi nataka kukuambia kuondoa Kasongo sio kusema one term peke yake. Chukua kura, tayarisha kura, piga kura na linda nini? Tunamwambia ujumbe kwa Kasongo, unaweza kuiba by election, lakini hutaweza general election. Tumekupima, tumejua njia zako, tutakuangusha wewe. Na mimi natetea haki kwa jumuiya yote. Juzi nilikuwa kule Uganda kutetea Besigye, Tanzania kutetea Tundu Lissu, mama mchafu akanifurusha. Lakini hatubanduki, tunawaambia jumuiya ndiyo yao, Kenya ni ya wananchi, sio ya Ruto.
Asituletee wakora na kuwapatia passport ya Kenya. Ambia aende asiende, aende asiende. Niendelee kutambua huyu naye ni deputy party leader wa PLP, Professor Kagwanja. Na huko kwa PLP tunasema, nikisema PLP, PLP ni People's Liberation Party. Tulibadilisha jina ya NARC Kenya ikawa PLP. Nikisema PLP, sema tuungane tujikomboe. PLP. PLP. Hatuwezi kujikomboa bila kuungana. Kuungana tukiwa na taratibu na tupendane tukiwa vyama vya upinzani. Usijaribu kununua kofia ya PLP ndivyo yako ivaliwe. Tukianza ukora mapema hivi hatutatoboa wananchi. Asante.
Urusi wanapelekwa kwa jeshi. Wana